Ndugu zangu katika imani, wa amma adadu rakaatihi laysa lahu adadun makhsusun wala haddun muayyan. Ama idadi ya rakaa katika upande wa qiyamu layl hakuna rakaa maalumu wala mpaka maalumu ya kwamba swali hivi ukizidisha hivi ni makosa, hakuna. Swali rakaa kadiri unazoziweza Sheikh. Ukiswali 50 swali, ukiswali 60 swali, si kadiri ya uwezo wako, kama tutakavyoona hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadith anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an salati llail, alimuuliza Mtume kutokamana na hii swala ya qiyamu llail. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, salatu llaili, swala ya usiku, mathna mathna, ni rakaa mbili mbili. Halo, mwanielewa? Mathna mathna ni rakaa mbili mbili. Kama una uwezo wa swali mbili witiri moja, habari imeisha. Swali nne witiri moja, habari imeisha. Swali sita witiri moja, habari imeisha. Swali nane rakaa imeisha. Tuelewana vizuri? Swali 10 na hivyo ndo unaendelea kadiri unavyoweza swali, maadamu rakaa za usiku ni mathna mathna, mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum subha, atakapohofia mmoja wenu kadiri vile anavyoswali ile qiyamu layl, ya kwamba itamuingilia salatul fajri, yuko katika qiyamu layli, salla rak'atan wahidatan, ataiswali rakaa hiyo moja, tutiru lahu ma qad salla, ili afanye ni witri kwa zile rakaa mbili mbili alizoziswali. Hapa Mtume hakutaja idadi ya kwamba salatu layli bwana ni rakaa fulani, kwamba hizo ndo zinatakiwa, kinyume na hizo hazifai. Kwa maana hiyo hapa tunapata mtu kadiri ya uwezo wake anaweza kuswali anavyotaka, na hata hii ya tarawih inahesabika ni qiyamu layl. Unaweza kuswali rakaa mbili tarawih, watu wanaendelea, kaa pembeni, piga witiri yako, changanya miguu, rakaa mbili ndizo ulizoweza shekhe. Swali rakaa nne, kaa pembeni, piga witiri, nenda zako. Sasa msije mkasema ona ustadhi sasa anatoa mwanya watu kuikimbia swala ya tarawih. Siko huko mimi. Mimi natoa kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja namsikiliza shekhe mmoja analalamika sana, asema maimamu shekhe wengine wakorofi sana. Nikashangaa hao maimamu ukorofi wao ni upi shekhe? Anasema Ramadhani inaanza, watu wanaanza kuswali tarawih, anasimama baada salati al-isha, anawaambia maamuma wake, jamani, salatu tarawih hapa tutaswali kila siku juzuu moja, anayetaka aswali, asiyetaka achanganye miguu, hatulazimishi mtu. Shekhe, fatakullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri mnavyoweza. Shekhe, kuna mtu unaweza hapa kumsimamisha tarawehe nzima utamuua? Hawezi. Muache aswali kadri anavyoweza, akimaliza afanye nini? Ende zake, usimlazimishe shekhe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia swala ya usiku alipomjibu sahaba wake ni mathna mathna, rakaa mbili mbili. Ukichelea ya kwamba alfajiri sasa yataka kuingia, basi we swali rakaa moja iwe ni witri, umemaliza zile rakaa zako mbili mbili, basi qiyamu laili habari yake imekwisha. Hadithi kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 749.